KASI Media. Wow.
Kama wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Mbosso ambao mnaendelea kusubiria muone tukio zima la uzinduzi wa EP yake ambayo tayari siku ya jana ameweza kuipa jina lake, kwa maana ya kuita itaitwa Khan by Mbosso Khan. Nadhani ameamua kufanya jina lake ndo aite EP yake kwa maana Khan. Tunafahamu Mbosso jina lake kamili anaitwa Malo Mbosso, ndio jina ambalo alianza nalo katika muziki, kwa maana kipindi kile akiwa anaimba kwenye kundi la Yamoto Band, lakini baada ya kusainiwa na lebo ya WCB wali suggestion na akaweza kupewa jina ambalo walimuita tu Mbosso. Lakini hapa katikati tumeona mwendelezo wa Mbosso kuanza kujiita Khan Khan Khan. Nadhani sasa hivi atakuwa rasmi sasa amerasimisha ama ameingiza katika mavyeti yake na vitu vingine kama hivyo, kwa maana kujiita Khan. Sasa na EP yake hii ya kwanza kabisa kwa Mbosso ameamua kuita jina la Khan baada ya kutoa albamu yake ambayo aliita Definition of Love. Sasa Mbosso tayari ukiangalia katika screen yako hapo sasa hivi ameshare location ya sehemu ambayo ataenda kulaunch kwa maana ya EP yake hiyo siku ya leo, kwa maana siku ya Alhamis. Na ukiangalia location hapo unaona namna gani ambavyo mazingira ya location yanavyovutia. Ukiangalia tu kwa haraka haraka unaweza kuangalia zile vitu ambavyo ameweka humo ndani, kwa maana ya location imetulia, usamani ambao umepewa, mapambo na vitu vingine kama hivyo, decorations za kutosha. Kwa hiyo unaweza kaangalia ni namna gani ambavyo sasa hivi mziki wa Bongo Flava watu wana invest na kuweza kuweka pesa kwa ajili ya kuupa thamani mziki, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni hapa tumeanza kushuhudia haya matukio, kwa maana msanii anapokuwa anataka kuachia project yake ama kazi yake ana invite watu na kuweza kuwapa waweze kutazama. Tuliona majuzi kati hapa msanii Marioo wakati anaachia video yake ya DIX, tuliona aliinvite baadhi ya wasanii wenzake na baadhi ya media zikahudhuria katika kutazama katika video yake hiyo. Majuzi kati hapa wakati Barnaba pia wakati anaachia album yake tuliona aliinvite baadhi ya watu na viongozi wa serikalini. Nadhani unakuwa ni mwendelezo tu katika kuheshimisha sanaa ya Tanzania katika jamii yetu, kwa sababu tu mwanzo sanaa ilikuwa inachukuliwa kama kitu fulani hivi cha uhuni uhuni, lakini sasa hivi kwa maana serious investment ambayo inafanyika katika mziki wetu inaanza kuona sasa mziki wa sasa hivi unaheshimika na wasanii wanakuwa na majina ambayo yana deserve na heshima zao. Unalipi katika hili Mbosso kuinvest katika hali ya namna hiyo, location kali, Bara Beach Hotel na vitu vingine kama hivyo, unalipi la kumwambia Mbosso kuelekea katika uzinduzi wake wa EP ambayo tayari ameipa jina la Khan? Toa maoni yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila ambacho tutakuwa tunakiupload kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia Kasi Media hapa YouTube. Mimi na sign out, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.